Waziri wa usalama wa taifa wa mrengo mkali wa kulia wa Israel Itamar Ben-Gvir amezua ghadhabu kali baada ya kutembelea na kuongoza maombi eneo la msikiti wa Al-Aqsa mjini Jerusalem. Tukio hilo linakiuka mpango wa miongo kadhaa unaohusu mojawapo ya maeneo nyeti zaidi katika Mashariki ya Kati. Picha za video za ziara yake zinaonyesha Ben-Gvir akiongoza maombi ya Kiyahudi katika boma hilo ambalo linajulikana na Wayahudi kama Mlima wa Hekalu katika Jerusalem Mashariki inayokaliwa. Kufanya ibada kwenye eneo hilo huvunja mpango wa muda mrefu unaoruhusu Wayahudi kutembelea eneo hilo, lakini sio kwa maombi. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ilitoa taarifa ikisema hakuja kuwa na mabadiliko yoyote katika sera ya Israel ya kudumisha makubaliano ya hali ya sasa ambayo yanaruhusu ibada ya Waislamu pekee katika msikiti huo. Jordan, moja ya mataifa yaliyoingia katika makubaliano hayo, ilitaja ziara hiyo ya Ben-Gvir kama uchochezi usiokubalika. Hamas pia iliita ziara hiyo kuwa kuongezeka kwa uchochezi unaoendelea dhidi ya watu wa Palestina, wakati msemaji wa rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas alisema ziara hiyo ilivuka mipaka yote. Mahali hapo palikuwa patakatifu zaidi kwa Wayahudi kwa sababu palikuwa na mahekalu mawili ya Biblia. Ni sehemu ya tatu takatifu kwa Waislamu wanaoamini kuwa ni pale Mtume Muhammad alipopaa mbinguni. Ilitekwa na Israel kutoka Jordan katika vita vya Mashariki ya Kati vya mwaka 1967. Chini ya hali ilivyo, Jordan iliruhusiwa kuendelea na jukumu lake la kihistoria kama mlinzi wa eneo hilo, huku Israel ikichukua udhibiti wa usalama na ufikiaji. Wapalestina wanaishutumu Israel kwa kuchukua hatua za kuhujumu mipango hiyo na kulalamikia kwamba katika miaka ya hivi karibuni wageni wa Kiyahudi mara nyingi wameonekana wakisali bila kuzuiwa na polisi wa Israel. Wakati hayo yakiendelea kufanyika huko nako Gaza, kijana wa Kipalestina amepigwa risasi jichoni na vikosi vya Israel wakati akitafuta chakula kwa ajili ya familia yake karibu na kituo cha misaada kinachoungwa mkono na Marekani na Israel, Gaza Humanitarian Foundation GHF, huko Gaza, na huenda asiweze tena kuona kwa jicho lake la kushoto, madaktari wanaomhudumia wamesema. Watu wa ukanda wa Gaza wako chini ya mashambulizi na mizingiro wakikabiliwa na njaa kali. Abdul Rahman Abu Jazar mwenye umri wa miaka 15 alieleza kuwa askari wa Israel waliendelea kumfyatulia risasi hata baada ya kupigwa, jambo lililomfanya afikiri kuwa mwisho wake umefika na kifo kilikuwa karibu. Akiwa amelazwa hospitalini na bandeji nyeupe jichoni, Abu Jazar alisimulia kwa uchungu yaliyomtokea. Alisema alifika katika eneo la ugawaji wa misaada saa 8 usiku kwa mara yake ya kwanza. Nilikwenda kwa sababu mimi na ndugu zangu hatukuwa na chakula, hatukuwa tumepata chochote chakula, alisema Abu Jazar. Aliendelea mbele akiwa na kundi la watu watatu hadi kufika kwenye hifadhi ya Al-Muntazah karibu na mji wa Gaza baada ya takriban saa 5. Anasema tulikuwa tunakimbia ndipo walipoanza kutupiga risasi. Nilikuwa na wenzangu watatu, wote walipigwa risasi. Mara tu tulipoanza kukimbia waliendelea kutufyatulia risasi. Kisha nikahisi kama umeme umenipiga mwilini. Nilianguka chini, nilihisi kama nimepigwa na umeme. Sikuwa najua nipo wapi, nilipoteza fahamu. Nilipoamka niliuliza nipo wapi? Wengine waliokuwa karibu na Abu Jazar walimwambia kuwa alipigwa risasi kichwani. Daktari mmoja hospitalini aliweka mwanga wa simu karibu na jicho lake lililojeruhiwa na kumuuliza kama anaweza kuona mwanga. Hakuweza. Daktari aligundua jeraha la kupenya jichoni lilisababishwa na risasi. Abu Jazar alifanyiwa upasuaji na alisema, natumaini kuwa nitaona tena inshallah. Wizara ya Afya ya Gaza iliripoti mapema Jumapili kuwa miili 119 ikiwa ni pamoja na miili 15 ilipatikana chini ya kifusi cha majengo yaliyoharibiwa na sehemu nyingine, pamoja na Wapalestina 866 walijeruhiwa waliwasili hospitalini ndani ya kipindi cha saa 24 zilizopita. Wapalestina wasiopungua 65 waliuawa walipokuwa wakitafuta msaada, huku wengine 511 wakijeruhiwa. Hii ni Msasa Media.